Halo. Jamani mpenzi, si nimekwambia nakuja. Nakuja ndo nataka kutoka. Jamani, kwani mimi nishakudanganya mpenzi? Sasa hivi basi kata simu. Mume wangu atasikia kata simu nakuja, kwani mimi nishakudanganya jamani? Nakuja sasa hivi. Kwa hivyo wewe subiri nakuja.
Na?
Vipi?
Safi. Vipi?
Poa.
Niambie.
Mama mdogo alinipigia simu amesema anaumwa sana. Hawezi hata kupika. Kwa hiyo nilikuwa naomba nikamsaidia kupika.
Mama yako mdogo yupi?
Yule pale juu.
Hapa juu hivi?
Eh.
Amejaribu labda kupima akagundua anaumwa nini ama?
Mimi mwenyewe sijui, nikienda ndo nitajua kwa huko.
Ah. Yaani sasa nenda. Lakini wahi kurudi. Sawa?
Sawa, asante kwa ruksa.
Usichelewe, uwahi kurudi kwa sababu mimi mwenyewe nakuhitaji uje upike hapa nyumbani.
Ndio.
Sawa? Chelewe kabisa.
Sawa, asante.
Sawa?
Haya.
Kaboma.
Vipi?
Fresh kwema?
Wewe maniaje?
Fresh niambie.
Shwari.
Shwari.
Ah, mwanangu. Mbona tuonani kwanza?
Unajua Kaboma ndugu yangu, ubize tu hapa na pale.
Bana nimekupigia simu yako nakata dui dui. Sana kajiuliza ndugu yangu vipi tuna ugomvi?
Amna Kaboma bwana.
Wewe sio kunikatia simu ndo na hapo ndo tunachoshangaa. Wewe sio kunikatia mimi simu.
Unajua Kaboma, mimi ni marafiki sana wa muda mrefu.
Najua sana.
Hizi kazi zetu unajua sisi Kwema.
Vipi kwema kwanza? Naona kijasho nini afu kama unakuwa kama una wasiwasi. Shida nini?
Amna, unajua sisi masuala ya kodi, unajua mwisho wa mwezi hizi mambo ya nyumba wanasumbua sana.
Ah, kwa ukisikia hodi unajua mwenye nyumba. Sasa mwanangu, mimi na tatizo moja. Wewe mshikaji wangu, wewe mwanangu, toka nitoke, tushasaidiana sana kwenye mambo mengi sana.
Sana. Sana sana.
Sijui unanielewa. Kwa sababu wewe mwanangu na tumesaidiana mambo mengi sana, mimi na tatizo. Na nikipata tatizo mara nyingi nakuona wewe. Nina tatizo mimi na mke wangu.
Wewe na mkeo, si ndio?
Mimi na mke wangu tuna matatizo makubwa. Yeye hajui kama kuna matatizo, ila mimi ndo najua tuna matatizo. Mke wangu mwenyewe hajui. Mke wangu kuna mtu anadate naye. Ananiaga mimi, mara anaenda kwa mama mdogo, mara anaenda kwa shangazi, mara anaenda wapi. Yeye anaenda kwa mwanaume. Yaani unavyoniona hapa sasa hivi, katoka kuniaga muda si mrefu, ananiambia mama yake mdogo anaumwa. Sijui unanielewa, lakini mimi kwa masikio yangu nimemsikia anaongea na simu na mwanaume kwamba haendi kwa mama yake mdogo bali anaenda kwa mwanaume. Lakini mimi kama mwanaume niliokamilika nikamruhusu nenda. Sijui unanielewa? Kwa hiyo mke wangu hajaenda kwa mamake mdogo wala mamake mdogo haumwi. Mke wangu ameenda kwa mwanaume. Sasa mimi nimekufuata wewe, wewe Alwata, ni watoto wanakujua hapa. Kila mtu unamjua maisha yake hapa. Wewe mwanangu, sitaki kufanya kazi bure. Shika hela.
Unajua Kaboma, sijakataa ndugu yangu, ila mimi siku hizi nipo busy kidogo na mambo yangu.
Shika hela babu. Najua, ila naomba unisaidie wewe ndugu yangu, shika hela. Shika hela afu nikwambie ya nini. Kama hata baba. Hiyo kama advance. Mimi nitakupoza nyingine nyingi zaidi ya hiyo. Naomba umfuatilie mke wangu ujue anaingia ndani kwa nani. Yaani nani anayemchengua mke wangu mpaka anaamua kunisaliti mimi. Alafu wewe unanijua, nikiamua kuwa dakika hizi huyo fala anamchukua mke wangu, nataka nimmalize.
Unajua Kaboma, vitu vingine havitakiwi kutumia hasira. Wanawake hawa tumeambiwa tuishi nao kwa akili. Kwa hiyo unaweza ukachukua maamuzi ya kuua mtu, kuchinja mtu kisa mwanamke, alafu mkagawana majengo ya serikali, wewe uende jela, yeye aende hospitali, ina maana gani?
Wewe fanya hivyo, nilichokuagiza mimi ni kwamba mfuatilie umjue mke wangu anaingia ndani kwa nani. Na kesho nataka nipate jibu. Najua leo ukiamua kumfuatilia hata sasa hivi utakuwa ushajua kaingia wapi. Na kesho nipate jibu. Usiponipa jibu la kueleweka, ndugu yangu, mimi najua unanisaliti mimi. Yaani wewe unanigeuka. Unajua anapoingia ila hutaki kuniambia ukweli. Hicho ndio nitakachokijua mimi. Kwa sababu naamini wewe unaweza kujua mke wangu anaingia wapi. Full stop.
Je, na hizo tabia labda ana muda gani mpaka sasa?
Sijajua, lakini anaonekana kama kakolezwa tayari. Kakolezwa na ndio maana ananiaga kirahisi rahisi tu, afu mimi namuitikia tu. Sio kwamba sijui. Najua kama anaenda kwa mwanaume. Sasa mwanangu, hiyo kazi wewe nifanyie. Sijui unanielewa? Kesho nataka jibu nijue mke wangu anaingia kwa nani.
Sawa sawa.
Sijui unanielewa? Mimi naondoka mwanangu. Ila huyo fala ama zake ama zangu. Nikimjua, wewe unajua mimi nafanya nini? Naua. Fresh.
Dati. Dati. Njoo. Sogea. Mambo yameshaharibika tayari. Mumeo amekuja hapa, maneno yake yanayoongea nahisi kama kuna kitu labda ameshajua baina yangu mimi na wewe, ila sina uhakika. Baina yangu mimi na wewe, ila sina uhakika.
Kwa tunafanyaje?
Cha kufanya, kwa kuwa wewe usiwe katika matatizo na mimi nisiwe katika matatizo, naomba uondoke uwahi nyumbani. Wewe usiwe kwenye matatizo na mimi nisiwe kwenye matatizo. Naomba uende uwahi nyumbani kabla mumeo hajafika. Najua umenimisi na najua bado sijakupa kitu ambacho unachokitakaga, ila kesho nayo siku nenda nyumbani.
Sasa lakini unaelewa tena, mimi nilikuwa nimetoka nimejiandaa kila kitu afu unaniambia hivi.
Dati, sawa, najua.
Kwani sikashaondoka?
Dati, Dati, hebu nisikilize basi.
Ameshaondoka bwana.
Sawa, kaondoka. Anaweza akarudi tena sasa hivi.
Hawezi, yaani dakika 5 tu.
Oh,
Mpenzi wangu, yaani mimi kujiandaa kote huko afu ndo unaniacha hivi kweli?
Dati, nakupenda.
Twende bwana.
Dati, nisikilize sawa, nakupenda Dati na napenda furaha yako. Na sipendi uje kupata matatizo katika ndoa yako Dati. Sawa, mfano kakuacha. Je, unahisi kisa mimi, je, sura zetu tutaziweka wapi? Hebu nenda nyumbani.
Kesho tutaonana.
Sasa
Kaboma, kwani hutaki kunielewa?
nikuelewe nini?
Kila siku nakueleza juu ya hisia zangu. Nakupenda.
Hivi wewe usichoelewa kitu gani? Nikikwambia mimi sasa hivi tayari nina mke. Wewe usichoelewa kitu gani?
Naelewa una mke. Mke wako anakuzuia nini mimi kukutana na mimi?
Yaani wewe sikiliza nikwambie kitu. Kila Adamu ana hawa wake.
Naelewa.
Unaelewa sasa nini sasa tunalazimishana nini?
Kaboma, mbona wengine wako kwenye ndoa zao na bado wanatoka nje ya ndoa? Hebu elewa.
Sasa hao ni wao na mimi ni mimi, lazima uwe.
Mume wangu. Yaani wewe kukuaga tu naenda kwa mama mdogo mara hii tena vichochoroni na wanawake. Unisikiza kusikiliza kitu gani? Kwani mimi sina kukwambia tu nenda mara moja kwa mama.
Ah, subiri basi. Oya, sikiza basi. Ngoja. Oya,
Niache, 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 niache.
Shemeji, subiri basi. Kaboma. Shida nini ndugu yangu?
Ananichafua mimi, nimeomba naenda kwa mama mdogo mara hii namkuta anaanza kumkuta vichochoroni tena hapa.
Shemeji. Kuwa mpole shemeji.
Niwe mpaka na wewe kitu gani?
Embu samanini kidogo, sijui nimewaingilia labda katika mambo yenu.
Sikiliza nikwambie mwanangu. Yaani mimi sio kwamba nilikuwa namsaliti. Sijui unanielewa. Mimi nilikuwa niko sawa kabisa. Tena nilikuwa niko sawa kwa ajili ya kuitetea ndoa yangu. Lakini sijui mwanamke ana shetani gani huyu.
Unajua wanawake ndio maana tumeambiwa tuishi nao kwa akili. Alafu shemeji, isitoshe kutenda kosa sio kosa. Kurudia kosa ndio kosa, na mtoto akinyea mkono sio ukate, unauosha, unausafisha, mambo mengine yanaendelea. Au unaogopa? Ama unataka kuniambia hujawahi kumkosea au? Mfano inatokea wewe unamkosea, hapaswi kukusamehe?
Chongi. Haina haja kutokea siku. Kama kukosewa nimekosewa sana. Nafikiri ulinielewa. Nilipokuja nyumbani kwako nimeongea nini? Sijui unanielewa. Mimi naumia Chongi.
Najua.
Napambana kwa sababu ya maisha yangu na ya mke wangu.
Naelewa, najua na nafahamu.
Sijui unanielewa. Lakini kuna fala mmoja tu anaweka ustaarabu mwingi. Anaongea maneno mengi ya busara. Anajaribu kuiweka ndoa yangu sawa. Lakini yeye ndo anayebomoa hiyo ndoa.
Shemeji,
Chongi,
una tatizo gani labda?
nimekupa kazi. Kazi yangu kesho niletee majibu. Lakini nikikaa nafsi yangu inaniuma, naona kesho mbali. Kesho mbali sana.
Unajua Kaboma, hizi kazi zinahitaji akili nyingi sana. Na sio akili, zinahitaji mbinu nyingi sana.
Najua sio kwamba nahisi kuna kitu nimekifanya. Nyumba anayoingia mke wangu kila siku nimeiona kwa macho yangu na nikaipiga picha. Huyu unamjua? Huyu unamjua?
Yaani kweli naamini Kaboma duniani ni wawili wawili.
Mmefanana.
Kwa mbali sio sana.
Ah.
Ndugu yangu nisamehe.